Alright. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, nashukuru Mungu kwa umbali huu Mungu ametuwezesha, amekuwa Mungu mwaminifu. Najua katika yote amesema katika neno lake kwamba he changes not, habadiliki kamwe. Hivyo basi nampa sifa zote na utukufu. Karibu kwenye himizo letu hii leo, na ukikumbuka vizuri hapo jana nilikuambia kwamba tulikuwa na Lay Foundation kupata msururo mwingine, na wiki hii nikawa nahisi kwamba tutakuwa napata maneno ya wosia, maneno ya ushauri. Kama ushaitamani baraka maishani mwako, na kuna mtu mmoja akaniuliza baraka ni nini? What is a blessing? A blessing, kwa sababu anaelewa, kuna mtu ambaye anaelewa baraka kuwa ni magari na manyumba, mwingine anaelewa baraka ni afya njema, mwingine baraka no, baraka of course, just in a nutshell ni kwamba a blessing is a positive force, something that inakupropel upwards. It's a positive force. A curse is a negative force, kitu ambacho kinakuvuta chini, hali ambayo inakuvuta chini. Mtu anakula anasema kwamba hutawahi faulu, biashara haitawahi, hutawahi nawiri, yani biashara yako haitawahi panda juu. Kwa hivyo unafanya biashara, unapata kuna kitu fulani inakuvuta, unapanda, unafika level fulani, inarudi. Either mfanyikazi anaweza kwa kuibia, ama wezi wakuje waibe, ama ifike tu mahali something happens, ugonjwa ukuje uchote pesa yote na kadhalika. Kwa hivyo si it's a negative force. Na nafikiri sasa umenielewa kwa yule labda alikuwa anataka kujua more about it. Kwa hivyo in a nutshell ni hivyo, a blessing is a positive force, a curse is a negative force. I can just explain it in a nutshell hivyo, lakini ni kitu ambacho labda tunaweza chukua muda mrefu. Naam, lakini basi katika msururu huu nikawa nataka tupate kujua mengi kuhusiana na swala hili la natamani nibarikiwe, natamani niinuliwe, lakini kuna vitu fulani ambavyo vinanivuta chini. You're working very hard, uko employed somewhere, unapata salary nzuri sana, but there is nothing to show at the end of a certain period. Kuna watu ambao unafanya kazi nao, ushaiona mtu ambaye anasema kwamba ameajiri mjakazi pale nyumbani, na nawapa kongole wajakazi ambao wanafanya kazi yao kwa uaminifu na kadhalika, na wale watu ambao pia wanatunza wajakazi wao vizuri. Kwa hivyo ameajiri mjakazi wake pale nyumbani. Mjakazi labda anapata shilingi 5,000, 6,000, 10,000, whatever, hata 4,000, kila ambacho mmeagree depending on the agreement, you know it's agreement, no? Kuna wengine wanapata mpaka 15,000 na kadhalika. Lakini huyu ambaye amemwajiri anapata a lot of money. Let's say anapata 100,000, 200,000 na kadhalika, na ameajiri yule mfanyikazi. Lakini inafika tarehe kama ya leo, unapata kwamba anafika mahali anaomba yule mjakazi pesa. Si kwa sababu mjakazi hana cha kulipia chochote. Huyu ni mjakazi ambaye ako pale, labda ana mtoto kwa ushago, labda ana wazazi ambao anashughulikia, so ana watu ambao wana depend kwake. Lakini anafika tarehe kama hii, tuseme tarehe 25 mwezi unaelekea kamilika, ama tarehe kama leo, anafika tarehe kama hizi, unapata bado ana hela, lakini mwajiri wake ambaye basi anapata pesa nyingi hana chochote. Unajiuliza kwa nini? Of course sisemi kwamba lazima iwe ni a negative, but of course there's a negative force in your life. Sisemi kwamba umelaaniwa, lakini there's something pulling you down, whether like it either ni expenditure yako, labda una spend vibaya, ama kwa njia nyingine kuna vitu vilinenwa ambavyo vinakuvuta, ama kuna mambo ya kule kwenu ambayo yanakuvuta. Kuna hali fulani tu, there is a certain area ambayo umewekwa na huwezi toka, inakuwa ni vigumu zaidi. Kwa hivyo ndiposa basi takuwa naangazia step by step, na hii leo basi nataka nianze moja kwa moja tunaposoma kitabu cha Waefeso. Kwa hivyo utafungua nami kitabu cha Waefeso pale kuanzia sura 6, tupate kujua pale. Na kabla pale, karibu kwenye himizo hii leo. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, please hapa chini kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. Unajua unapofanya haya yote, ukiklik neno subscribe, then in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kuna alama ya kengele, notification bell hapa. Click hiyo notification bell. Inasaidia, haya mambo matatu yanasaidia vipi? Yanasaidia kwamba tunapo upload chochote au tukiweka ama tukienda live kwenye YouTube channel hii, you are notified through that email address that you gave us. Na hivyo basi you are notified, unatumiwa email. Email kutuma ni free, you are not charged. Kwa hivyo kureceive pia ni free, mradi tu kwa mahali kuna wifi ama uko na mtandao ni sawa. Kwa hiyo basi nakuomba hivi, kwa leo usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Singependa uachwe nyuma, singependa, nataka tu build familia moja kubwa. Na unajua unapofanya hivi, number one, uklik neno subscribe, ambayo iko hapo chini. In case uambie sign in, una sign in na Gmail account yako, then baada ya pale una click notification bell hapa. Hivyo basi inamaanisha kwamba we are friends katika mtandao wa YouTube. Then baada ya kuwa friends, then nawe pia utanisaidia kuhubiri kwa pamoja wakati ambapo uta copy link iko hapa juu. You just copy the link and share kwa social media yako. Una share pale, just highlight, copy and share. Na kuruhusu share kote kokote, WhatsApp, Instagram, TikTok na kadhalika. Kwa hivyo unaweza share vile utakavyo, hata unaweza weka kwa Reels na kadhalika. Mungu akutende wema. Na zaidi pia unaweza pia weka comment yako hapa chini, sema amen, ni juzi unatizama ukiwa wapi na kadhalika. Kuna comment section hapa chini, alafu make sure umeclick thumbs up, inamaanisha like. Naam, niruhusu basi kwa ajili ya muda wetu tupate kuendelea zaidi. Naam, kitabu cha Wafilipi sura yake ya 6, tuanzie mstari wake wa kwanza, from verse 1. Philippians chapter 6 from verse 1. Maandiko yanasema vipi? Victor, naenda wapi? Ni samahani, najua natafuta Wafilipi 6, haipo, ni Waefeso, samahani. Kwa hivyo nilikuwa nimeenda the wrong one. Waefeso 6, Waefeso 6, kuanzia, unajua zinafuatana, Philippians and Ephesians hapo. Kwa hivyo chapter 6 from verse 1. Wafilipi haina 6 bwana. Kwa hivyo Waefeso 6 mstari wa kwanza. Samahani kwa yule ambaye alikuwa ameandika Wafilipi, ni Waefeso, Ephesians chapter 6 from verse 1. Biblia inasema hivi: enyi watoto, wasikia, tulianza hapo jana kwa kujua kwamba tumheshimu Mungu na tujue kwamba wakati mwingi twafika mahali we are tempted kupeana respect na kufurahia sana na kuheshimu sana kile Mungu ametupatia. Tunasahau yule Mungu ambaye ametupa kile ambacho tunacho. Ni kama mtoto anafika mahali ana value sana sweet ambayo umemnunulia, peremende, lollipop na kadhalika, ambayo umemnunulia, anakosa kukuvalue wewe ambaye umenunua hiyo lollipop, na unaweza kununua zingine nyingi, lakini akifanya hivyo kuna uwezekano usinunue zaidi. Unaona mtoto anapotea. Naam. Kwa hiyo basi jana tukatambua kwamba mtu wa kwanza, kitu cha kwanza, hali ya kwanza ambayo tunahitaji kuipea heshima zote na utukufu ni Mungu. Turudishe utukufu kwake Mungu, tumheshimu Mungu, tujue kwamba yote tulio nayo ni kwa ajili yake, tujue kwamba ni yeye tu ndio mweza wa yote na kadhalika na kadhalika. Naam, niruhusu sasa basi tupate kuendelea zaidi. Katika sura hii ya 6 mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu Kikristo, maana hili ni jambo jema. Utapata kwamba watu ambao tunahitaji, of course, tunaongea kuhusu baraka na watu ambao tunahitaji kutoka baraka kutoka kwao. Utapata kwamba Biblia haisemi waheshimu wazazi wenu, inasema katika Kristo. Your father in the Lord, your parents in the Lord. Let me use that one. Your parents in the Lord, your father in the Lord. Waheshimu. Naongea kuhusu sasa watu ambao they matter a lot spiritually. Wanaweza kuwa ni wachanga kukuliko kimiaka. Wanaweza kuwa labda umesoma kualiko mambo ya kimasomo. Unaweza kuwa una pesa kualiko. Lakini bila sema kwamba jambo la kwanza kihairaki pale ni kwamba heshimu wazazi wako wa kiroho. Ni wangapi wetu ambao twadharau wachungaji wetu? Ni wangapi wetu ambao twadharau? Kwanza wengine unaweza kuwa unaheshimu pastor lakini unachukia mke wa pastor. Let me tell you, hao ni watu ambao tunaweza tukavuna mambo mawili haya kutoka kwao. Aidha baraka ama laana. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaweza kanena jambo kwa maisha yako na likatendeka, likatimia. Waheshimu. Kuna watu ambao wanaweza kafanya jambo wakafurahia, na kwa hiyo furaha tu wakasema huyu mtoto Mungu mkumbuke. Ukajipata umepata promotion ya ajabu kwa sababu tu, sisemi kwamba ni hao waabudu wachungaji wako uone wachukue kama Mungu. Unajua kuna pahala ambapo we overdo it. Don't overdo it. Just do it enough. Ujue kuna Mungu juu yao, alafu waheshimu. Bila sema kwamba wazazi wetu katika Kristo. Ni maandiko anasema, si Mandala anasema, enyi watoto. Watoto haimaanishi kwamba watoto tu ni kama mtoto ambaye amezaliwa na mzazi wake. Watoto, hata mimi ni baba, lakini bado kwa mamangu mimi ni mtoto wake. Akiniangalia naona mtoto wake. Nikitoka na safari naenda ushago, utasikia mama anasema, "Hey, umekula?" Na hata mara nyingi, of course, napenda mamangu, unapata mara nyingi nikitoka akijua naenda na niko njiani, hata nyamaza mpaka atapiga simu mara kadhaa, umefika wapi? Uko sawa? Uko aje? Hivyo hata mpaka vile nitafika. Hata wakati mwingine nilienda nikafika nimechelewa, Of course nilitoka Nairobi late, nikafika nyumbani, nilifika mwendo wa saa 5 usiku. Nilifika around 11 at night. Na nikienda ananiuliza umefika wapi, namwambia na nimefika. Alingojea nilipofika na karibia, niko kama like 25, 20 minutes away, ndio akapika sapa. Yani akaniambia walikuwa wanangoja nikaribie ndio wapike tukule pamoja. Wakapika sima, wakapika ndio nipate kiwa moto, ndio tukule pamoja. You can imagine, anangojea mpaka saa 5 usiku, hajalala, wamekaa tu. Anauliza uko wapi, wana watch TV wakiningoja mpaka nikafika. Kwa hivyo huyo ni mama. Kwangu mimi ni baba, na kwangu mimi ni mme, na kwangu mimi ni mzee, mimi ndio mzee wa boma. Lakini ikifika kwake ni mtoto wangu amefika, na kwa ni mtoto. Kwa hivyo basi anyway, tusiende kule. Nasema hayo kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba of course nampenda mamangu kwa hayo yote. Mama ni mama tu, atabaki kuwa mama, si ndio? Kwa hivyo nimekuibia siri. Kwa hivyo anyway, napoangalia wakati ambapo tunaenda mbele zake kwa Mungu, utapata kwamba kwa Mungu, Mungu baba yetu, yeye ni baba yetu sote kwake, hata niwe na miaka 100 bado kwake mimi ni mtoto. Naam. Na vile vile pia kwa wachungaji wetu, ili nifike mahali nipokee kile ambacho ako nacho kwa ajili yangu, itabidi ni submit. Na katika kule kusubmit, na submit si kwamba mimi ni mtoto wake, lakini na submit kama mtoto wake, na submit kama mshirika wake, na submit kama mtu ambaye nangojea kupokea kwake. Do you see? Ndiposa Biblia inasema kwamba tuwe kama watoto wadogo. Kwa nini? Tusio watoto, lakini tuwe kama watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo mtoto anangojea babake mzazi, yani ajui ni kipi ambacho anakuja, lakini anakuwa expect, anajua daddy anafika mahali, daddy umeleta, daddy umeniletea. You see, kwa sababu he or she is just expectant. Anatarajia kutoka kwa baba yake, ako tu expect, anajua daddy hawezi kuja hivyo, kuna kitu ameniletea. Ameishi town muda huu wote na ndiye amekuja once, maybe after 6 months, after 3 months daddy amekuja, alikuwa ameenda safari, amekuwa ameenda majuu, amerudi, kuna kitu, daddy umeniletea nini kutoka majuu, daddy umeniletea. Kwa hivyo ako expectant, umemletea. Kwa hivyo basi nasi pia tukienda mbele za wachungaji wetu tukiwa kama watoto, semi uwe na utoto lakini kama watoto tunakuwa expectant. Na ndiposa basi kila ambacho ananena kwetu kinakuwa na uzito, kitakuwa na maana. Na ndiposa unapata kuna mtu ananenewa baraka, watu watatu wananenewa baraka kanisani, mmoja anapata hizo baraka, wengine hawapati, kwa sababu kuna mmoja alikuwa expectant, alikuwa anatarajia. Naam. Kwa hivyo nimeenda, sijui mbona naenda kule. Naam. Anyway, lakini kile ambacho nilikuwa nataka tujifunze pale napozidi kwa moja, lakini naamini kwamba kuna kitu napata pale, ni kwamba Biblia inaongea kuhusu pale, enyi watoto watiini, tuwatii, tuwape heshima wazazi wetu katika Kristo. Ni wangapi watu ambao ni heri, mimi husema hivi, kama umefika mahali huna heshima kabisa kwa mchungaji wako, huna heshima kabisa kwa mke wa mchungaji, ni heri uhame kanisa. Heri enda, ongea nao vizuri tu, toka kama bado mnasikizana vizuri, enda. Kwa sababu anointing ambayo hauirespect, haipatie heshima, haitakuwa na umuhimu wowote kwako. Ni maandiko yanasema hivyo. Na zaidi pia ukifika mahala ambapo haina umuhimu kwako, alafu kuna vitu utafanya kiajabu ajabu, then hautabarikiwa. Akinena mambo nasema, ah, huyu naye, huyu anaona hivi na vile juzi alifanya hivi. So unafika mahali unamdharau, unakosa kuwa na heshima naye. So whatever thing atasema, you will criticize it, and in fact unatengeneza kigroup chako, ulete watu ambao wanakusupport, mkuwe na in the same group. Kwa hivyo sijasoma andiko hili lote, lakini katika tutaendeleza hapo kesho, lakini katika sura hii ya 6 mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu Kikristo, maana hili ni jambo jema. Hili ni jambo jema. Kwa hivyo tuwatii. Nilikwambia kwamba a blessing is a positive force, a curse is a negative force. Kuna watu ambao ukiona kwa maisha yako kuna vitu unajaribu kufanya, lakini it is like something is pulling you down. Look at the relationship between you and your pastor. Look at the relationship between you and the family of that pastor. Look at the relationship between you and the wife of your pastor or the husband of your pastor. Angalia uhusiano wako. Angalia vile ambavyo unamchukulia. Wewe unamdharau. Ni maandiko yanasema kwamba tuwatii, tuwape heshima. Si kwa sababu wametupatia fedha, si kwa sababu ya jambo fulani, lakini ni maandiko yanasema tuwatii hao wazazi wetu wa kiroho. Wangapi wetu ambao tunakaa vikundi tunaanza kuongea vibaya kuhusu wachungaji wetu? Wangapi wetu ambao tunakaa vikundi tunaanza kupanga njama dhidi ya wachungaji wetu? Wangapi ambao tuko pale tuko goslo, uko tu kanisani lakini uko goslo dhidi ya mchungaji wako? Haitamwathiri sana mchungaji wako, itakuathiri sana wewe. Ole wako, maana ni wewe unajichimbia shimo. You know, sometimes there are things we do kama wanadamu, zinakaa za kitoto, zinakaa za kijinga. Kwa nini? Wakati mmoja utafanya hivyo, hujui kile Mungu anakupangia in future. Maybe you're still just a young man in church, na unafanya yale ambayo unafanya. Mungu atakupangia. Maybe amekupangia kwamba nawe pia utakuwa mchungaji. That's why uko pale. Alafu unamfanyia yale unamfanyia. Utayavuna kama yamejaa, yamesindiliwa vizuri na yana overflow. Na kwambia itakuwa ni uchungu zaidi kwako. Unaongea vibaya kuhusu watoto wa wachungaji. Na saa hizo huna mtoto, hujazaa, na unaongea vibaya kuhusu. Ole wako. Mungu atusaidie. Na huwa nasema ni heri kama unafika mahali unahisi kwamba kabisa kabisa neema ya kaa pahali imeisha, please, kama bado hamjakosana, mko in good terms, omba mchungaji ruhusa, mwambie mchungaji nahisi ku change kanisa, nimehama, labda nimeenda state nyingine ama whatever reason, whatever you'll do, lakini omba tumuongeleshe tu kwa ukweli, mwambie kabisa nahisi wakati wangu kaa hapo umeisha. Atakubariki kama ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, atakubariki hata kama ni kwa uchungu, atakubariki na uende na baraka zake, kuliko kae pale na baadaye ubaki kupata the other one. Badala ya kupata baraka upate that negative force. Mungu atusaidie. Sisemi kwamba wachungaji tumie hiyo kama opportunity ya kuanza kulaani watu. Mchungaji hujaitwa kulaani watu, lakini do you know, kupokea laana kutoka kwa mtu, mtumishi wa Mungu, si lazima anene. Kuna tu ile anakusikia anasema, mimi nilisaidia huyu na hivi ndiye ananifanya. Hiyo tu peke yake yatosha. Yatosha. Kwa sababu umemfanya amekuwa grieved, anasikia uchungu ndani mwake. Itaku affect. You know, inanikumbusha wakati mmoja, labda ni kitambo tu, nikiwa bado najiunga na kituo hiki, kuna mtu mmoja alifika mahali akanipangia njama, akanifanyia tu maneno mbele, akanishtaki kitu ambacho hakikuwa. Sikuwa na vile ambavyo nitajitetea. Na mdosi wangu by then siwezi mlaumu, kwa sababu unajua mtu akienda ashtaki, anashtaki huyu, si kwamba anasengenya, anashtaki so and so akiwa anasema so and so anafanya makosa fulani na hako, there is nothing you can do. Mdosi anaona kweli kama amesema, kama yuko si mshene, ni ukweli anasema. Na mimi saa hizo sina kitu tunajitetea nacho. I kept quiet. Nilisomewa, nilipewa kamsomo na ile mdosi aliyekuwa kwa wakati huo, saa hizi hayupo. Nakwambia nilikula kaliingia, kaliingia kama ile queen ya nyakati zile. I felt bad. But do you know what happened baada ya hayo? Because I didn't have a way to defend myself. Nilinyamaza. Na kule kunyamaza, huyo aliyeni accuse hakumaliza wiki, alikuwa suspended. Alifanya kosa fulani akakuwa suspended, na baada ya kuwa suspended alienda akiendanga. Alienda akiendanga. Naam. Kwa hivyo basi nakwambia hivyo kwa nini? Ni mtu ambaye alikuwa younger than me in age, na pia alikuwa younger than me kikazi hapa, kitaaluma. Kwa hivyo I was coaching that guy. Namfunza tufanye hivi. Kwa hivyo nakufunza, alafu ndio unaenda kuni accuse wrongly. Ni yeye unge accuse rightly. Kama ni ukweli ni makosa nimefanya nitubu, ishi. Lakini si kitu nimefanya na mwenyewe unajua si ukweli. It was painful. Now, whatever alibeba, it was a negative force. That guy is no longer here. Alikaa kukaa. Najua nikitaja jina kuna wengine wenu mlikuwa hapo miaka zile, labda mnamjua. Naam, kwa hivyo sitaki kutaja. Kwa hivyo niruhusu tu ifike pale. Kwa hivyo basi kila mmoja anasema ni vipi? Kabla ufike mahali ambapo utafanya kitu, utanena kitu kuhusu watu, si kuongea vibaya, hata si kusema Mungu alipize kisasi, si kuongea. I kept quiet. Kile nilijiambia tu nikasema, Mungu unajua ukweli. Mungu unajua ukweli. Kwa sababu I didn't have any way to defend myself. Ningejidefend aje? Whatever I say is my word against his. Na yeye ndiye alianza. So his word might be trusted more than my word. So, anyway. Wow, muda wetu umeenda. Niuzo tutapata kuendeleza hapo kesho. Lakini kila mmoja nakwambia ni kwamba please tuwatii na kuwaheshimu wazazi wetu wa kiroho. Wengi sasa hivi wanalia kwa sababu hapo ndipo Mungu labda alikusudia kupata baraka. Unajua baraka zilikuwa zatiririka kutoka kwenye, zinapitia kwa ndevu ya Haruni zikidondoka chini. Kwa hiyo basi ukifika mahali umekata hiyo shingo, umetoa kichwa, then hizo ndevu, hizo baraka zikitirika hakuna. Ama basi yafaa kuwe pale chini upokee, lakini kwa hasira umetilt hiyo kichwa umepeleka kule kwingine, hizo baraka zitakufikia pale chini. Kwa hivyo ni vema tuwatii, ni vema tuwaheshimu wazazi wetu wa kiroho. Mungu amekuweka katika hilo kanisa, Mungu amekuweka chini ya huyo mchungaji na kusudi. Don't take it for granted.
Unasikiza andiko hili, unasikiza maneno haya na kusudi. There is something that God wants you to learn. So please don't take things for granted. Naomba asubuhi ya leo kwamba don't just take things for granted. Nipo hapa, Mungu ameniweka hapa kwa wakati kama huu na kusudi. Usikize haya, usiyachukulie hivi hivi tu. Mungu akutende wema. Hivyo basi unapowaheshimu, Mungu akusaidie waheshimu, na tuenende kwa pamoja, itakuwa vyema zaidi. Tuendeleze hapo kesho tunapozidi kujua the next ni nani in that category. Kwa hivyo Mungu akusaidie na akutende wema. Usikae katika vikundi vya wale ambao hata Biblia inasema kwamba usimnyoshee kidole mpako mafuta. Usikae kwa vikundi vya watu ambao wanaongea vibaya kuhusu mchungaji wako. Yeye ndiye anakulisha neno. Yeye ndiye ukiwa mgonjwa unampigia simu akuombee. Yaani anakuombea mpaka usiku upate Mungu akutendea, akuponye, upate baraka. Na the same same person mwenye anakuombea hivyo ukiwa na shida, mwenye alikuombea ukitafuta kazi, aliombea barua yako ukaapply pahali ukapata kazi, alikuombea ndoa yako wakati ulipokuwa unasema yes I do, alafu ndio huyu unaongea vibaya kumhusu. Do you know how many things una affect? Una affect kazi yako, una affect fedha zako, in short, una affect ndoa yako, una affect watoto wako wakati ambapo unampangia njama. Mungu atusaidie, atuhekimishe. If you can no longer stay there, it's better you move. Itakuwa baraka zaidi kuliko kaa pale upate that negative force which is a curse. Mungu atusaidie. Tuendeleze hapo kesho tukipata wosia huu, tuendeleze hapo kesho zaidi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na nashukuru sana. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombeane, tutiane moyo, tupeane ushauri zaidi na zaidi. Pia wasema kwamba Victor, ningependa pia niwe baraka kwako, nikununulie kikombe cha kahawa ama kikombe cha chai, ama niwe baraka tu kwako kwa njia yoyote ile, ama chochote kile, basi nambari yangu ya simu unaweza nipata kupitia kwa 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link iko hapa juu and share. Na hapa kando kuna notification bell, alama ya kengele. Click hiyo kwa notification bell, alafu hapa chini kuna comment section. Weka comment yako pale, sema amen, nijuze unasema ukiwa wapi, na comment yoyote ambayo ungependa kuniambia, nitakuwa vyema zaidi. Na zaidi pia make sure umeweza ku click thumbs up, inamaanisha like. Mungu akutende wema, na katika yote, katika hierarchy ya Mungu, tukimheshimu Mungu, tukimpa Mungu sifa zote na utukufu, pia kumbuka mchungaji wako. Biblia inasema watiini, wacha tuwatii wazazi wetu wa kiroho, itatufaidi zaidi. It is for you, not for them. It is meant to help you. It is meant to help me, not the pastors. Mungu akutende wema. Shalom. God bless you. I love you all. Subscribe. Bye bye.